Hilda, karibu sana bana.
Asante.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Nasikia una mtoto siku hizi.
Long time.
Ah?
Mkubwa sasa hivi mkaka.
Kama miaka mingapi?
3 years, 3 years, 4 months.
Ah, nice.
He calls himself Kaka Aichi.
Kaka Aichi. Mbona ana jina kama la Kinigeria hivi?
No more baby.
Duro fulani hivi.
The funny part, ni kweli mtoto baba yake ni Mnigeria, but ye mwenyewe jina lake la Kichaga.
Anaitwa nani?
Aichi.
Aichi.
But the surname ndo ya Kinigeria.
Aha. Anaitwa nani?
Ayuk.
Ayuk. Aichi Ayuk. Imagine akiwa footballer.
Aichi Austin Ayuk. Yeah.
Ah. Nice.
But it sounds like a Nigerian name in Chaga.
Yeah.
So babake alisema sawa tu, no problem.
Are you still with his father?
No.
What happened? Kitu gani kilitokea ise?
Distance pia after kuzaa nilirudi nyumbani and I stayed there for like almost 2 years, 2 years and a half before I went back. But he's there supporting the baby, so like in terms of relationship naye.
Okay.
Yeah.
Kuna story moja nilikutana nayo kwamba huyo baba wa mtoto ni mume wa mtu. Design kama ulimuiba hivi. Yaani ni mtu ambaye ana familia yake, ana watoto, ana mke, ukapita pale na weupe wako nini?
Na yellow babe.
Ehe, tabasamu imara. Jamaa akaona basi sawa na hivi unarusha ndege, akaona ah, basi nirushie na moyo wangu. Ehe?
On a serious note, no, sijai kuiba mume wa mtu, sio mume wa mtu haibiwi bwana.
Mume wa mtu anafanywaje?
Au yeye mwenyewe.
Wao wenyewe tu wanapita wenyewe, wanajua wenyewe.
Au wanaume, au sio?
Hawa wanaume haibwi. Ashai kuja hadi Tanzania.
Okay.
Yeah, and he stayed for like a week that time, yeah.
Okay.
He's such a busy man. Like, na kwa Kiafrika, that's normal, it's allowed.
What's normal? What's normal? What's allowed?
Especially kwa Nigerians, kuwa na wanawake wengi, but mi na yeye hatujai kuoana lakini.
Okay.
Yes, we just had a relationship and the baby came.
Okay, so ni kweli kwamba alikuwa ni mume wa mtu?
I don't know.
No, man, no.
I don't know. Ni mtu mzima.
Unajua kama ana watoto wengine kabla ya...
Of course I know.
Okay, kwa hiyo ni mume wa mtu.
Yes. Ah, anaweza akawa alishaachana naye au yuko naye au divorce or anything,
Okay. Okay. All right.
Yaani ukitaka kujua kabisa kuhusu hilo swala, ukitaka kujua ana mtu au hana, ukitaka kuhusika kabisa na mambo hayo.
but he's there. Eh?
Umesema salama
Hiyo ni siri yangu mimi.
Tuna respect kama umeamua kuweka siri kwa sababu tumejaribu kuchokonyoa sana utuambie, umekataa. Hopefully uko mbele utatuambia.
Maybe.
Si tunataka utuambie. Moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanivutia kwako wewe ni kwamba muonekano wako mtu anaweza kusema kwamba hujatulia. Sawa, yani maneno maneno mengi. Lakini vitu ambavyo unavifanya katika maisha yako ni vitu ambavyo sio mtu ambaye hajatulia anaweza kufanya. Mtu ambaye ana akili zake anaweza akafanya. Nataka sisi utuambie jinsi ulivyokuwa. Wewe umetokea kwenye familia ya aina gani? Na kama hiki kitu ambacho unakifanya ni kitu ambacho ulikuwa umetaka kukifanya kwa maisha yako yote toka ulivyopata ufahamu wako.
Okay.
Tell us about your family first.
Okay. See, my family is like, how do I say? Just middle class people. We're not poor, we're not rich. We're just there. We never struggled na tuition fee or anything because my dad is a businessman na mamangu ni advocate.
Okay.
So, and since childhood, we are like three girls in my family. I'm the firstborn. Tokea wadogo, my dad used to tell us and my mom kwamba nothing else will make you succeed in this world zaidi ya kusoma.
Right.
Na ye baba kila siku asubuhi anatupeleka shule na kutuchukua shule. So we never even went with mabasi na nini. Na sisi kuna marafiki zetu wengine wanapanda mabasi unatamani, lakini haturuhusiwi. Alafu kumbe kila akituchukua lazima tuulize mmesoma nini, how was school that day. Every day lazima tuulize.
Yeah.
Like umeonewa na mtu, usikubali kuonewa, things like that. Tena anakwambia asubuhi akikushusha anakwambia mtu akikuonea usikubali, mrudishie akikupiga. Ukishindwa mtupie hata mawe ukimbie. Serious.
Nice.
Yes, because
Anakuwekea ujasiri yani.
Gangster.
tukiwa wadogo like primary school, mimi nakumbuka mimi na Sandra my sister. Kwa hiyo tukirudi anasema sasa sitaki kusikia umeonewa na mtu. Then na tukiwa naenda nyumbani labda unaona yule mama anafagia barabarani anakuambia usiposoma unaishia kuwa hivi.
Na hawa sasa hawalipwi vizuri, na hapo hapo anunue mtumba, hapo hapo ale, alishe na familia, hela haitoshi.
Mm.
Lakini unajua huelewi sana but until you're growing up.
Sasa. Yeah.
Sasa uzuri kila Disemba tulikuwa tunaendaga Moshi. Na enzi hizo mabasi, barabara zilikuwa mbaya sana. Kwa hiyo we always used to fly. Mimi na my sister ana company miners kabisa.
Mm.
Mama anatupeleka mpaka kwenye ndege, tunachukuliwa na cabin crew na take care, tukifika Kilimanjaro my
Mm. Aisee, nyi familia yenu ilikuwa ya kishua. Anyway, endelea.
Yaani kuanzia ile mama akatupeleka kwenye ndege.
Sio middle class hiyo.
Kwa hiyo yani hiyo issue ya ndege.
Middle class kabisa, tunakaa magorofani pale mjini.
Haya tu. Haya, twende twende.
Tunachukuliwa na cabin crew, tunafikishwa Kilimanjaro, mamangu mdogo anatuchukua.
Mm.
Hivyo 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 all the time. But I used to enjoy flying. Alafu tulikuwa wadogo, mdogo wangu wa mwisho hata hajazaliwa, ni mimi na Sandra tu. I think I was like 4 5 years old.
Mm. Mm.
Na Sandra nimempita like 2.5. Kwa mimi nikawa nashindwa kuelewa what makes this thing fly, as in.
Mm.
And then at the same time, mimi shangazi yangu mtoto wake wa kike wa nne pia alikuwa rubani, mwanamke wa kwanza Tanzania.
Mm. Okay.
Shangazi yangu kabisa, mtoto wake.
Mm. Okay.
Kwa hiyo there was a time pia alitufly na ya Tanzania enzi hizo. So I got the chance to get into the cockpit, but I never understood anything.
Mm.
Naona kila kitu kama clocks.
Mm. Vitu vinawaka na kuzima hivi.
Yeah, but ehe, alafu but the way the pilots were explaining things, I was so interested as much as I was that young. Kwa hiyo nikasema I must do this as well.
Mm.
Unaona? Okay, so kila navyozidi kukua, kila baba akituuliza nataka kuwa nani, mimi nasema nataka kuwa pilot. Ndugu wangu akiuliza kila siku anabadilisha yeye.
Mm.
Mara atasema ehe, hata
Doctor mara teacher.
Yeah.
hajielewi tena.
Yeah, maskini.
But me, I stood with my plan kwamba I will be a pilot. I want to fly as well.
Mm.
Haya, tukaenda tukaenda. I finished class 7 from secondary, nikaenda ya Kifungilo.
Mhm.
Was a very good school, tusema za kweli.
Yeah.
We did well, tunafundishwa sana, and then they keep asking you about what you want to be when you grow up na nini ehe.
Always. Mm.
Ko a few of us wanted to be pilots, very few. But many wanted to be doctors, my engineer na nini.
Maloya. Mm.
Lawyers, ehe. But mi nimestick hapo hapo. Then nikamuulizaga my cousin, what should I study after form 4 ili kwenda pilot school.
Mm.
Akanambia you need to do science like physics, geography and mathematics.
Mm.
Na kweli nilivyomaliza form 4 nipata division 1, nikaenda zangu Tambaza. Chagua hiyo hiyo combination hiyo hiyo nilochagua PGM.
Mm.
It was funny because the whole class tulikuwa like 30 but only 5 girls. Kati PCM wanawake kibao.
Mm.
Wanawake wengi tena, there were two classes.
Yeah.
So we did well pia Tambaza. Then sasa kikaja kimbembe cha kwenda flying school.
Mhm.
It's ridiculously expensive. Normal family people can't afford. Tena nipataga shule, nakumbuka niliapply vizuri tu na baba akanisaidia kutuma application fee, unalipa like $150 then. School fees was almost 100 million shillings pamoja na accommodation. Sasa kiukweli mzazi wa kawaida anatoa wapi?
Oh.
Eh.
Yeah.
Yani ndio nakwambia hapo, yani we are middle people tu.
Mm.
Kwa hiyo hapo sponsor alihitajika.
Mm. Subiri kidogo, subiri kidogo.
Sponsor muhimu sasa. Lakini my mom akawa anasema, unajua nini, if you do engineering maybe we can afford.
Nilijua tu.
Mhm.
Change your dreams. My mom pia hapendi hata mambo ya flying. She flies ile kwa sababu tu inabidi ya kuruka.
Mm.
But ana height phobia.
Mm.
Kwa hiyo anasema, why don't you just do engineering? It's also as good. Na mimi no, me I want to fly.
Mhm.
Unaona? But my dad was there na support. Why not? Let's look for sponsors. Then nikajaribu na nani na enzi hizo mfuko wa Mama Mkapa or something. When I went to her akaniambia, no, mimi mfuko wangu unasaidia maskini tu.
Maskini.
Maskini kuanzia sijui primary huko mpaka form 4 or something. Na nini akanielewesha. But then she told me to go to Science and Technology kumeet mama mmoja hivi, I don't remember her name, lakini tulikuwa tunasali naye Zac Efron.
Mm.
Maybe she can assist more because wao ni wako mambo ya science. Na nikaenda kweli nikamwona, na yule mama akaniambia kweli walikuwa na sponsor sana zamani, but doctors na madaktari wengi wakienda kusomeshwa Urusi wapi hawataki kurudi.
Sawa sawa.
Unaona, kwa hiyo wakaona kama vile it's a waste.
Mm. Mm.
Kwa they've never done a flying, maybe civil aviation, they might know better.
Mm.
Then nikaendaga kweli civil aviation, sasa Tanzania Civil Aviation. Ile nilipoenda tukaambiwa kwanza kuna advert itatoka. Tunatafuta watu wa kwenda kuwasomesha urubani na maengineer wa ndege.
Mm.
Aya.
Nice.
So if you have done well, you keep it, you wait. Keep reading your magazines, utakutana na hiyo advert.
Mhm.
Na kweli it didn't took time, maybe a few months ikatoka tena. Wewe my cousin sister ambaye ni pilot pia akanishtua, akaniambia check Daily News ya leo wametoa civil aviation tafuta.
Mm.
Na requirements were not hard.
Uwe below 26, I was young then, I was like 19, 20.
Mhm.
Uwe umefanya PCM au PGM na umepasi una division 1 2, of course, which I did, and minimum of C credit katika hizo PGM, and I had.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nika apply vizuri na nini, then wakaanza sasa kuita watu, tukaenda kufanyiwa exams like almost 100 or something, wavulana kibao mpaka unaogopa, nasema, "Mungu wangu, how will I do it?"
Mm. Mm. Mm.
Tukaenda civil aviation kule airport TAA, tukafanya mitihani kama mitano: physics, mechanics, tukafanya mathematics, kwa sababu mi nilifanya advanced mathematics, kwa haikuwa a lot, haikuwa hard kwa sababu ilikuwa you don't using calculators, unataka kuona tu how fast you can be kwenye thinking.
Mm. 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 Maamuzi, yeah.
Maamuzi, ehe. And then na English, and I don't remember another one kwa sababu that was long time, 2003.
Mhm.
Basi tukafanya, then tukasubiri tena few weeks, wakatu shortlist, wakatuita for medicals, tukachekiwa medicals. After that wakaja wakatuchagua sasa watano engineering na watano flying, na conditions ni kwamba watalipa kila kitu except your ticket na your pocket money, yani ya to survive.
Mm. Sawa sawa.
Yeah. Sasa imagine how sad it is. Some kids walikuwa hawana hata uwezo wa hiyo ticket wala
Accommodation.
nani, a pocket money. They couldn't afford as much as they did very well.
Your pocket money, sorry. Yeah.
Yes, sisi katika si flying ilikuwa mmoja tu, tukabidi tusubiri, kakapata mama yake kaja kuomba, "I'm looking for the ticket money at least aende." Sasa mama yake alikuwa single parent na nini, but she made it na mtoto akapata.
Mm.
Wa engineering wakaenda wawili tu, watatu wote walikosa kabisa ticket. Tena walikuwa wanapelekwa Ethiopia, sisi tukapelekwa South Africa.
Mm.
Basi tukaenda, the girl pia alikuwa nimesoma naye Kifungilo, alienda kwenye engineering.
Mm. Okay.
Yeah. Na wale wavulana mimi nilikuwa sijasoma, nilikuwa siwajui, lakini we made good friends.
Mm.
Tukaenda wote shule, there were four and I was the only one. Tukawa tunasaidiana kweli, kwa sababu TCA watuambia muende mfanye vizuri na tunataka wote mrudi mmepass.
Kama team.
Ehe, like a team. Msiende kugombana or anything, and it worked well. Ndo raha ya kuwa na wanaume zaidi sometimes.
Mm. Mhm.
We did well, we tried as much as South Africans wanaweza kukudiscourage. So unajua wale wana racism mpaka wanafunzi tena wakishajua mmelipiwa, yani wanaona nyie hamna shida. Wakati hawajui kwamba pia ile ni deni tunalipa.
Mm.
You understand?
Sasa. Yeah.
So it was like, kwa sababu siku ingine wanaweza kwambia, even the whites say black monkeys can't fly.
Ai.
Lakini unaonyesha sasa, we will show you we can make it.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo we did well, tumeenda for one year exactly I did.
Mhm.
CPL, PPL na CPL yangu. Tukarudi na multi engine, IR, tumemaliza vizuri na TCA wakafurahi sana.
Mm.
So tulivyofika tu, kwa sababu walikuwa wana reports za daily performance, everything they have.
Mm.
Ko wakatupokea vizuri, wakabadilisha leseni yetu sasa from South African to Tanzania license, then tukatafutiwa kazi na wao, kwa sababu nao sasa ndo wanasambaza kwenye ma airlines tofauti tofauti.
Mm. Sasa.
Tukaitwa many many airlines quick quick kufanya interviews na nini. Wenzangu wote wakaenda government flight, mimi sikuenda huko.
Mm.
Hii za kurusha president na mawaziri, I don't know, government flights huko.
Mm.
Mimi nilikuwa nataka to just normal airline.
Mm. Commercial.
Commercial, yeah. Kwa hiyo nikaenda kwanza, nikaanza na regional air Arusha huko, to fly the Twin Otter, and it's based in Arusha, and then it was mostly the tourists.
Mhm.
It was fun. It was good, good.
Oh, I can only imagine.
It was really fun. So the funny part, wazungu wamekuja kuona wanyama wananishangaa mimi. Nasema,
Mm.
Huyu dada vipi huyu?
"Hey, a female pilot."
Labda ile story ya monkey ilikuwa inarudi.
So hey, this young girl can't be. Kwa hiyo tunapiga nao picha. Tena nao huko Serena, Serengeti huko, Ngorongoro, Clans Camp, Grumeti, all over.
Mhm. Mm.
I never knew kukuwa kuna national parks nyingi hivyo. As much as tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaendaga, lakini Manyara, Tarangire, umemaliza.
Sasa. Mm.
But there are so many ambazo zina the airstrips huko tunaenda.
Mm.
Kwa it was fun. You get to sleep in those Serena hotels for free, eat, drink, whatever.
Mm. Yeah.
And I was young, I was 22.
Uh-huh. Mhm.
Kwa hiyo I was like, ah, life is good.
How long ulitumia kwenye field?
Okay.
Kwa sababu mimi ninavyojua mtu ukiwa unasomea flight, lazima kuna time ya field, yani kurusha kwa masaa, mnakuwa mna time zenu nini.
Flying.
Hujazungumzia field, nimesikia tu umesema umetoka South ukaja uka apply kazi ukaanza kuruka.
One year nimesema, nimesoma exactly one year.
Mm.
Tumeenda 2003 September mwishoni na kufika the next day tumeanza class.
Yani yeah.
This is how you start with flying school. We can all go together, same class tunaanza. Tunafundishwa ground school vizuri. Baada ya hapo ni 8 to 12 basi. And then afternoon tumeenda kuruka.
Kwa hiyo kila mtu ana instructor wake.
Mm.
So everybody's performance is different. Kwa hiyo unaweza kuperform vizuri vizuri, mwingine mimi sikufanya vizuri, kesho yake nikairudia.
Mm.
Tayari hapo najirudisha mimi mwenyewe.
Sasa nimekuacha.
Kwa hiyo naweza nikairudia tena, wewe ukaendelea nyingine like that.
Mm.
Lakini class tukaendelea kuwa the same.
Yeah.
Mm.
Yes. Kwa hiyo mkamaliza PPL, tukimaliza PPL, ukiwa unakaribia kumaliza PPL, ile private pilot license, unaanza tena masomo ya commercial license at the same time.
Mm.
Huku flying yako inaendelea vingine, ya kwako vingine, kwako vingine, lakini darasani tuko wote.
Mm. Mm.
And then siku unaenda kutest for PPL, wewe unaweza kumaliza mapema, huyu baada ya mwezi au baada ya wiki kadhaa like that.
Mm. Okay.
Kwa but at the end of the day when we finished our CPL, kama mimi nilimalizaga mwaka wa kwanza, nilitestiwa nikamaliza mimi na Baraka, and then wengine wakamaliza in the next 2 weeks. Yani kwa tumepishana kidogo tu.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kiukweli tulikuwa tunajaribu kweli kuenda pamoja, yani tusiachane. Maana ukicheza unaachwa nyuma. Sisi tuna watu tuliwakuta pale wana mwaka, wengine few months, lakini tukawaacha because they did not care.
Mm.
Their parents had money. Kwa hiyo like tena especially Nigerians, walikuwa wengi kishenzi, alafu wala hawajali.
Mm. They were taking their sweet time. Yeah. I think mapenzi yako na Nigeria ndo alianzia huko, inawezekana.
Believe it or not, eh? Hala ya kuanzia huko kabisa. Kwanza yani nilikuwa naona kama kichekesho.
Maanake wapopo South Africa wengi.
Wengi kweli, but those who go to flying schools, they have money.
Wengi sana. Nataka nikuulize swali la kinani kidogo, la kisiasa kidogo. Watu ambao waliwapeleka South Africa ni nani?
Tanzania Civil Aviation Authority, yeah.
Yeah, Tanzania Civil Aviation Authority.
Aviation Authority, yeah.
Hii ni issue ya kiserikali, si ndio? Mara nyingi kumekuwa kuna wanafunzi wengi ambao wako bright, smart, lakini hawana mtu wa kuwasaidia. Unafikiri hawa watu ambao walikusaidia wewe, hiki kiji section cha serikali ambacho kilikusaidia wewe, mpaka sasa hivi kinafanya haya mambo kuwasaidia watu wengine?
Yeah, they did us, alafu na the next year wakachukua wakaleta wengine, another group of five people, ambapo I think one did not perform well, wakamrudishaga mapema tu, then wakapeleka mwingine ku replace that position, and still that person did not even do well, wakarudishwa kwao, wakamalizaga wanne the next group.
Mm. Yeah, okay. Mm-hmm. Okay, so these guys wakikupeleka ukienda kusoma, ukirudi wanategemea kwamba utawafanyia kazi wao
Yeah. Unafanya kazi na kuwalipa.
na kuwalipa pia.
Because we are paying for it.
Okay.
Wanakukata mshahara.
Okay. Sasa nataka
Kwa sababu mimi kama hivi niliondoka kaenda Nigeria sikulipia for a while, but now that I'm coming back I have to keep paying.
na ni deni kubwa, sio?
Yeah. Ni deni kubwa. Imagine kama enzi hizo mimi nimesoma wanadai milioni 40. Miaka over 2004.
Mm. Yeah.
But uzuri hajaweka interest manake.
Sema Mchaga anasikiza interest. Sasa tunataka
Unaweza ukafa.
Wana
tuzungumzie shirika la ndege la Tanzania, ATC. Tulikuwa tunazungumza siku moja na mshikaji wangu. Akanambia, yani kitu fulani hivi cha kipumbavu ambacho kina make sense. Wakati haya mashirika ya ndege yanaanzishwa, tuseme la Tanzania, la Kenya, eh? Kila mmoja ana motto yake, sawa?
Okay, yes.
Kama ya ATC ilikuwa The Wings of Kilimanjaro, yeah?
Yeah.
Ya KQ ni nini?
Pride of Africa.
Mm-hmm. Na ya Uganda?
Uganda hata sijui, but
Pearl of Africa, something like that. Yeah, something like that.
Oh, Pearl of Africa? It could be.
Something like that. I don't know.
Na imekufa fulani kama ATC.
Mambo yao sio sukari pia. Wao na sisi hatuchekani sana. What do you think happened to ATC? Moja kati ya mashirika ya ndege mazuri kabisa. Mimi nakumbuka growing up, my aunt alikuwa anafanya kazi ATC. Wanaenda Madubai, nani, wanarudi wako vizuri, London.
Yeah, London.
Yani ilikuwa iko vizuri sana yani.
Ilikuwa vizuri sana, yeah.
Yeah.
Very nice, very, very nice.
What do you think happened? Since wewe ni mmoja kati ya watu ambao pengine una sikio jengine tofauti na vitu ambavyo sisi tunasikia.
It's Yeah, true. It's a very sad story, to be honest, kwa sababu Air Tanzania could have done better. Kwanza alafu kuwa na national airline is something very good sababu ina advertise your country. See Kenya Airways wanakuambia fly Kenya Airways to see Mount Kilimanjaro. And that's why wazungu wengi wanaruka na Kenya Airways. Na hawajakwambia huko kweli huko Kenya ule mlima. But anakwambia fly Kenya Airways to see Mount Kilimanjaro. It's true, when you fly Nairobi Zanzibar you see Mount Kilimanjaro. Mzungu atajua mpaka uko wapi hapo?
Hawezi.
Ndio maana hata mimi mwenyewe kwenda Nigeria walikuwa wananiambia mle mlima uko Kenya. No way, there's no way uko Tanzania. Na sasa mimi origin yangu ni Kilimanjaro. Kwa hiyo you like tell them and show kwamba na mpaka siku nyingine nawapelekea chai imeandikwa made Tanzania Kilimanjaro tea zile. Waamini. Then there was a day Ethiopian Airlines ilikuja Abuja na imeandikwa Kilimanjaro. Unajua ndege zinaandikwaga anything.
Yeah.
One of them akaniambia, "My friend, you say this Kilimanjaro is in Tanzania. See now I see it on Ethiopian aircraft. Does it mean it's also in Ethiopia?" Like this This can be possible.
Yeah.
Unaona? So with Air Tanzania, I think what happened, what went wrong is just the management. Maybe they did very well at some point and then they forgot about it. They thought the money will keep coming and then things went down the drain. Kwa sababu na kurun an airline is not a small business. It's not a tomato business. A lot of money is into buying planes, maintaining planes, crew, na kulease hizo ndege. Kwa hiyo unaweza ukawa unapata hela, unapata hela, but your cost is very high. Your costs are very high. Alafu kwa vile ni kia Tanzania, some people I hear, I'm not sure, I was young then, kwa sababu ni wakubwa wanaweza kutoa tickets za bure nyingi tu. They don't even care. Unaona? Sasa hiyo
Yaani mtu kama ana familia hivi, ana kishtobe wake.
mpe fulani fulani, hata jirani mpe na huyo ticket na sasa at the end of the day you're not breaking even kwenye airline yako, kwa hiyo unapata hasara.
Okay.
I think the management was not good, but deep down I believe if Magufuli kama alivyoanza akienda akafutafuta wote pale akaanza upya, something can be done. He can
Nimesikia kuna deni kubwa sana ambalo yani kama haliepukiki hivi. Kwa hiyo I don't know, man. I don't know.
Madeni yapo, mbona hata Michael Jackson jamani alikuwa na madeni yalifutwa na alikuwa tajiri vile vile. Eh? Yeah, you liquidate. There's nothing you can do. Kama sina sina.
Hivi ni somo gani muhimu kwa rubani?
Eh? Kwa sababu hata ndege hawana. Kwa watu watanyang'anywa nini? You know?
Somo gani muhimu kwa rubani kati ya hesabu au jiografia?
Hesabu. Geography is easy, kila mtu anaweza kufanya map reading. Na geography will never change. Na mandege yenyewe haya kila automation zinazidi, is just like you plan the route, you set it up, it takes you.
Nataka uniambie yani kuna yani ukubwa gani, muda gani unatumia kutoka kwenye ndege ndogo hadi kuendesha ndege ya abiria wengi wanasema wenyewe.
Okay, that is just
Na wewe unarusha sasa hivi ndege ambayo inachukua yani watu wangapi?
Watu wa aina gani yani watu wangapi?
okay.
Watu wa aina gani vipi? Twende kazi, Hilda.
With ukishamaliza flying, ukipata hiyo CPL yako, commercial pilot license, it just depends unapata wapi kazi na wana ndege aina gani. Kwa sababu tofauti ni kwamba kama Tanzania hatuna shirika, by the time tumemaliza kwa hivyo vindege vidogo au precision. Kwa sababu after that nilikuwa nafanya kazi precision. Kwa hiyo siwezi kwenda kuonyesha ndege ambayo haiko precision, watakupeleka ndege ambazo walizonazo. Kwa hiyo ingekuwa na Boeing ningeweza kufanya. Kwa sababu kama Nigeria wengi wakimaliza flying school, ma airline yao yote ni ma Boeing tu makubwa. Wanaenda straight. Wanasomea. Kwa hiyo it doesn't really matter.
So kwamba inatakiwa uwe na umekusanya miles fulani.
Hata yani ingekuwa possible kama hata Emirates wanaweza kuchukua straight sasa hivi wanakupeleka. Mbona Emirates wenyewe wanasomesha wanafunzi wao, wakimaliza wanapeleka 777.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi ndio kama bahati nzuri ya Air Force One hii Obama huyu unaipeleka kama kawaida.
Eh, unaenda unasomea tu kwa sababu flying you already know the flying. Kusomea ndege ni unaenda kusomea sasa new type rating, unafundishwa system za hiyo ndege, how it performs, limitations za hiyo ndege, how you do things with ikitokea emergency kwenye hiyo ndege. Yani unatakiwa uielewe in and out. Zinatofautiana tu hivi. Kama like now I fly the Boeing 737 Classics 300, 400 na 500. Tunaenda kufanya type rating South Africa. Unafundishwa kila kitu, kila kitu unavyo perform. Then ukienda kwenye Airbus lazima ukaisome tena upya kama yani kitu kipya yani, kwa sababu nayo system zake ni za Kifaransa, Boeing za Kimarekani. Kwa hiyo ndio hivyo.
380 vipi lile?
Lini? A380.
Aha.
Tena hiyo sasa ndio the easiest. Wanatafuta marubani kishenzi. Huwezi amini.
Oh yeah?
Eh, lakini kwa sababu ni more of automation nowadays na technology inavyo change, kwa hiyo most of it inakuwa rubani harushi kitu. Yeye anakaa tu ana monitor sasa. Because those Airbus mostly they were made to avoid pilot errors. Sio kama Boeing. Boeing, it allows the pilot to put the inputs. Kwa let's say unataka ku fly manual and turn left or right, you can bank as much as you want.
Pole. Aha.
Pole.
Eh, let's say unataka kubank, bahati mbaya unapitiliza 30 degrees kaenda 45, linaenda tu. Umeona? But Airbus hata ukiifanya hivi itarudi, itakuonyesha kwamba no, you were wrong, inarudi. Eh.
Yeah.
But sometimes kila kitu kina advantage na disadvantage. Boeing inataka ufanye positive hard landing. Hata Airbus, I think. I've not flown the Airbus, but I think because of the pilots too. But ukimake a very smooth landing, ndege ile inaweza sijua kwamba imesha touch down. Kwa hiyo bado na kuna sensors ziko kwenye matairi ya ground to air.
Ah.
Inakwambia sasa now you're on ground, kwa hiyo yale ma reverses yanafunguka, ukiweka reverse, yale ma spoilers yananyanyuka ku break down the lift na nini. Inaweza sifanye vyote hivyo. Kwa hiyo unaweza your braking ikawa different, uka almost overrun the runway.
Na hapo umejaribu kuweka smooth landing.
Kazi zenu
Ushawahi kutokea kwenye kitu kama hicho? Yaani umepitiliza hivi labda.
Kama no, haijaitokea.
Mwenyezi Mungu ataendelea kukulinda.
Wakati
zina shughuli nyingi sana,
Amen.
gani, sorry John.
sorry.
Mbona kama tuko na endeleeni, lakini endeleeni kugombana afu mimi nani anauliza au niulize mimi?
Kazi zenu zina kama sheria nyingi sana. Kazi zenu zina kama sheria nyingi sana.
John kwanza afu mimi.
Nini?
Kazi zenu inaonekana zina sheria nyingi sana.
Yes.
Inapotokea kwa mwanamke kama kuwa mjamzito, unaruhusiwa kurusha ndege au inakuwaje?
It actually depends with countries. Kama South Africa, kwa sababu kila nchi ina air law yake na mnasomea. Hata kama ukienda kufanya kazi nchi nyingine, lazima utafanya air law ya hiyo nchi. Umeona?
Mhm.
Kama nilivyosema South Africa, air law yao inaruhusu kuruka mpaka miezi 8. So long as inakuwa sasa aviation doctor ameapprove. Kwa sababu lazima utakuwa unafanyiwa checks.
Mm.
Sije ukapata miscarriage ukasue the airline.
Mm.
Umeona? 8 months unaruhusiwa. Tanzania tulivyorudi imechange, huku ni 5 months maximum.
Mm.
Nigeria not allowed at all. Yani once you're pregnant, una report, your license is suspended mpaka ujifungue. But me, I was not sick, I was lucky.
Mm.
Sikupata hata chafya wala nini, mi nikaendelea kuruka. They didn't even notice. I flew mpaka 7 months.
Na wa Nigeria huko.
Eh, naruka kabisa hizo niko Virgin Nigeria tena nilikuwa nafanya hata route za regional zaidi ili nisionekane onekane Lagos wakanishtukia bure.
Mhm. Ah.
Wala sikuumwa, nalala huko Dakar, unarudi unaenda unalala Douala, unarudi unaenda unalala Maputo, like that.
Mm.
Yani I was all over. Nikiwa Nigeria ni kidogo tu. Then baadaye ndo nakuja shtukizia sura inabadilika.
Mm.
I was like, "What is going on?"
Mm.
Naambia wala hata hawajui kwa sababu they didn't notice. Good thing I'm a little bit chubby.
Mm.
Kwa hiyo
Wakati gani mgumu ambao ushawahi kutana nao unapokuwa nishamaliza, wakati gani mgumu unaokutana nao?
Subiri kidogo. Zamu yangu, zamu yangu.
eh.
Yani ushawahi kutokea ukiwa uko angani sasa, yani ndio unaondoka zako afu uko, yani ishawahi kutokea yani kwamba unakumbuka dai siku fulani yani bado kidogo itokee hatari fulani au nini yani.
Normally ni weather. When the weather is very bad, I tell you, you can be scared to death. It can happen. Not every day, but sometimes it can really happen. Ngoma unaona Mungu wangu. Just I put myself in your hands.
Leo sasa
Manake ni utakuwa shaken and there's nowhere, no way or nowhere to go. Kwa sababu labda let's say it happened to me when we were going to Abuja from Lagos. Unaona kabisa kwenye weather radar kwamba hii weather kuna very red, kuna green, kuna yellow. Green ni kwamba kuna rain. Afu ile yellow ni intensity ya rain inaongezeka. Red is very bad. Na the worst one ni magenta, kama purple fulani hivi. Then you don't even dare to go that area.
Mm.
Kwa hiyo unajaribu kupenyeza ambapo at least kuna ile green na yellow. Kwa hiyo unaiona, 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 as you're going it keeps closing sasa badala hata ya ku reduce.
Mm.
Zile gap gap kwa unaziona mwanzo zimepotea, zinajifunga kwa sababu yale mawingu yanasogea vile vile.
Mhm.
And then inakuta umezidi kuwa chini. Maana hapo tuko like 16,000 feet, I think. There was no way, lazima upite. It was like few miles, like let's say 10 miles, lakini inakuwa yani the worst in your life. Maana ni unatingishwa mpaka unasema, "Oh my God, sisi tukapata electrical."
Mm. Wewe mwenyewe unaogopa. Sasa imagine sisi huko vipi?
Wewe mwenyewe unaogopa. Imagine, abiria wanaomba Mungu ili they praying in tongues. You know, Nigeria. Oh my God. They're scared. They're scared. They don't want to die at all. Yani afu mkishatua vizuri they come and tell, "Oh my God, you guys tried.
Aha.
You tried, oh, you tried."
Unasikia mnapigiwaga makofi. Unajua wale wabele, hey, umetua baba.
Sana. And then they even come and give you money, eh?
Itakuwa wale wana no way.
So makofi tu. Wallahi wanakuletea na bahasha ya hela tena nyingi. So oh, you saved us. We saw you. You tried. Unaona sasa mngejua.
Aya, kuna wale wa kwenye movie, unajua wale watu wanaenda movie afu kama Tom Cruise kafanya jambo unasikia hey!
Eh.
Kina matukio. Hujawahi kwenda sinema ukakutana na watu wanapiga makofi? Wapo wengi sana.
Kweli wanapiga, they appreciate.
Yeah,
Eh, wana you have done something.
I think it's ni kitu fulani special, sawa eh? Especially kwa sababu mi siwezi kukifanya. Yeah, so
No, you can if you try it.
no, I have a friend anataka kufanya lakini mi namtaki.
You can try. Unajua uzuri kuna PPL. You don't have to be a commercial pilot. Kuna PPL a few months, 3 months unafanya.
Yeah.
Yeah, and then you will see it's fun. But you need to have the passion kwa sababu it involves so many things. Commitment fulani, like kama ulivyosema mwanzo inaonekana kweli kuna pepe fulani. But when it comes down to what I wanted to do, I worked hard through it. There's no way I'll jeopardize it.
Okay.
Yeah.
What's your favorite destination?
I mean, oh, Paris.
Oh yeah?
Oh my God, I've been there once. I'm looking forward to go there again.
Mm-hmm. Okay.
But with somebody special.
Nimeongea na watu wengi wanasema France ni jina tu, Paris ni jina tu, lakini yani yeah.
Wamekwenda? Ah, wapi? Unajua Paris pia kuna mashamba.
Kuna vijijini pia.
Kwa hiyo unazungumzia kwenye mnara au ngoja subiri kidogo.
Isiwe anaenda Manzese hapa Paris ama anakuja
Subiri kidogo, unazungumzia kwenye mnara pale.
Mimi naongelea pale pale kwenye mnara Paris na mtaa ule unaitwa nini?
Haya.
Champs-Elysees. Oh my God.
Champs-Elysees?
Yes.
Okay, ndio wanavyosema
And
Anyways, kuna
Champs-Elysees.
Champs-Elysees, yes.
Wanasemaje?
kuna Champs-Elysees.
Wanasemaje bro? Ah, nice, nice.
Kuna
Seriously, though I don't speak French, but it's amazing. Paris, you see love. It's there. Yani it's amazing. So,
Na sehemu gani ambayo huipendi?
yaani Kiingereza chake mpaka kimeweka cha Kinigeria mshikaji wangu.
Sehemu gani bwana?
eh? Kinini?
Sehemu gani ambayo huipendi? Tunakuchora tu.
Kiingereza changu Kiingereza?
Eh.
Mtoto wangu ndo mngecheka zaidi. No, seriously, he speaks pidgin. You know, because I was going up and down with him.
Oh.
Na kuna wakati sasa nikaacha kwenda na dada, nikatumia dada wa kule, my goodness. Na shule tena. So it's like his English is typical pidgin, but I hope it will change.
Hopefully.
Eh, I tell you, mpaka kesho hawezi kusema, "Mami, can I go with you?
Let's pray.
Mami, I want to go na you." Like, seriously. Mami, now who is this? Now who be this?
Aya.
Eh, cha kwake atakwambia, "Mami, this one na my own."
Ai.
Eh, na ni mdogo, he speaks like that. So,
Anyways, kuna
Yaani ngoja amaliza swali langu. Ni sehemu gani ambayo huipendi kwenda?
in this world?
Mm.
Not really yet. So, eh?
mwambie Somali.
Ushawahi kwenda Mogadishu?
Hapana.
Ah, okay.
I was thinking of places ambayo nishai kwenda. No, I don't think kuna yote mbaya.
Mm.
But maybe sitaki kwenda ba Iraq huko kwenye mavita vita. I wouldn't want to go.
Mm. Katika airport zote ambazo umeshawahi kupita katika maisha yako ya usafirishaji wa watu, ni airport gani ni ngumu sana kushuka?
To be honest, na niliomba hata nikafuata wale scheduling, nikaambia, "Please, msinipange tena hii route." Ilikuwa kwenda Sao Tome.
Sao Tome.
Sao Tome is an island iko pembeni ya Gabon.
Mhm.
Tulikuwa tunaendaga Gabon, tunatoka Lagos kwenda Douala, then go to Sao Tome and then Libreville.
Mm.
Hicho ki island kama Zanzibar da.
Mm.
Zanzibar ndo Sao Tome and then Dar es Salaam huku ndo Libreville, Gabon.
Yeah.
Libreville kuzuri, bonge ya airport. You won't believe it. And they say that's the place that they drink the most champagnes, which I thought ilikuwa ni Nigeria. Lakini wao ndo wanakunywa champagne hatari, lakini na kuna umaskini vile vile.
Mm. Yeah.
But Sao Tome, my goodness, ni ka island kina runway from the beginning to the end ni maji na maji.
Dadeki.
Eh, afu hiyo siku tulienda, I think it was a very bad day kwa sababu kulikuwa kuna weather mbaya sana. And luckily I was a safety pilot kwa sababu kulikuwa kuna trainee, a second officer na captain.
Mm.
Na mimi I was sitting on the jump seat kwa sababu normally when there's a trainee lazima ukuwe na senior pilot in case captain anakuwa incapacitated, you take over kwa sababu yule anaitrain hataweza.
Mm. Mhm. Mm.
So now it was his flight, the trainee. Mungu wangu, very very bad weather as you're coming in. Afu ilikuwa wote first time mimi na huyo trainee, at least captain ashaenda mara mbili tatu, maana it was a new route.
Mhm. Yeah.
Hey, by the time tuna break kuona runway, my goodness, the captain had to take over seriously kwa sababu ilikuwa ni bonge moja ya wind shear tulipata.
Kitu hiki hapa.
I think the aircraft, yani ingekuwa vipi tungeweza kubamiza ndani na matairi yakaingia ndani. Yani it was abrupt. Unajua wind shear ni change of wind and speed, direction and the speed. Yani inakuwa tu kama mmeingia kwenye balloon fulani.
Shaghala baghala.
Eh. Kwa hiyo it was really really bad. If the captain didn't took over, it would be worse. I'm sure it would have been very very bad.
Mm.
Because like I said, no, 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 not like Sao Tome, oh my God.
Sao Tome.
Alafu haina hata fence, saa ya kutake off tena mnashangaa mbwa huyo ana cross. Ilibidi tuite controllers waje wamchase, alafu weni wa supervise wacheki tena the runway kwa sababu it's not allowed to be cleared for takeoff wakati kuna kitu chochote kwenye runway.
Mm. Yeah.
As you can see, it has caused accidents. Kwa sasa animal unamfukuzaje kama hujamvuta kwenye ile engine?
Mhm. Inabidi kuna mwana amekaa na manati yake huko kule juu.
Wanajipitia tu like this is our field. Yani sijui ni kama wapi, kama zamani nasikia hata ya Tanzania airport yetu ilikuwa haijakuwa closed kwa sababu kuna a very funny story my mom told me.
Yeah. Uh-huh.
Eti hizo za jet club, kuna baba fulani wamejinywea, walikuwa wanafanya wote kazi huko ZRDB zamani hizo, wamejinywea zao pombe.
Mhm.
Sasa kwenda nyumbani, wameingia kwenye gari hao, he, wanaulizana, "He, mbona leo lami imeteleza hivi?" Kumbe wako kwenye runway.
Mhm.
Kitu walishtukia tu ni ving'ora vya polisi vinawafuata.
Wacha.
Eh, Mbona leo barabara ni mkeka yani vipi? Kumbe washaingia ndani ya runway, yani wanaendelea zao tu nyumbani.
Oh.
So like imagine that was many years ago, 80s, eh?
Mhm.
Asa imagine mpaka sasa hivi Sao Tome ndo kuko kama hivyo.
Ni shy sana.
So I hope maybe they've changed.
Kuna issue za terrorism ambazo zinaendelea sasa duniani. I want to know kwa nyinyi pilots, mnapoingia kwenye ndege,
Kwanza tunaona wanapita pita tu yani na mabegi yao nini yao.
My pilot au nani?
Nyinyi hapo mnapoingia kwenye ndege huwa mnaambiwa kuhusu hizo issue, mnasachiwa au mnaandaliwaje psychologically?
Na cabin crew hiyo.
No, kusachiwa tunasachiwa and we all believe security system wanafanya vizuri kucheck watu as much as they can. Sema sometimes kama watu wanaingiza mabomu kidesign, yani hiyo ni mipango ya Mungu. Sasa manake kuna wengine kweli wanaweza kuwa wanalipwa hela kidogo kupitisha kitu just because analipwa hela tu, but deep down unaenda kuua watu ambao ni very innocent.
Mm. Mm.
But normally airport security, they do their job very well. Si pilot, si cabin crew. Tena kuna wakati unakuwa very annoyed, maana utavuliwa hadi mkanda vile vile viatu. Yani kama sasa mimi mwenyewe the machine I fly is a bomb.
Mm. Mm.
Kiamua unaitupa huko.
Sasa.
But why would I carry something? Kwa sababu kweli marubani wengine wanakasirikaga, Nigeria especially.
Mm.
Especially kama you're in a hurry alafu unaambiwa vua hiki, vua hiki. Ukipita una beep. It's very annoying, but it's good pia kuchekiwa vile.
Mm.
Sababu who knows?
Yeah.
Kuna marubani wengine wanaletaga accident vile vile.
Mm.
Mtu ana stress za nyumbani huko, anaenda kusema anaenda kumalizana na ndege.
Sasa anaenda kumalizana nayo.
So
Si kama yule jamaa ilikuwa ni aya gani ile?
ile ya German, yes, yeah, alikuwa na stress zake, sijui mapenzi.
Yeah. Alafu daktari yani yeye hakusema kwamba anaenda kumuona psychologist wala nini, mambo tu yaliendelea kama wewe na mimba yako, yani hawakujua mpaka yeah.
Au ukasema alafu ehe, kweli ni kweli unaficha vitu. Na mimi kweli ofisini kwetu wakaniambia never again do this kwa sababu it's not allowed. In case God forbid ingetokea any incident, hata insurance hailipi kwa sababu tayari mmeshakiuka, you're not allowed to fly with pregnant.
Mm. Mm. Mm.
Na kikitokea incident or accident yote za ndege wanaanzaga na crew vile vile before they come to the aircraft.
Of course.
Na insurance companies wanajaribu as much as kupotezea, wataki kulipa haya mahela mengi, kwa they will definitely find something.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Wakaniambia next time when you're pregnant just report, upewe ground work, ground duty na nini, hata kama haumwi, kwa sababu elo ya huku hairuhusu.
Mm. Mm.
But when you look at it, it's true.
Okay.
Kuna ukweli gani wa jinsi ambavyo nyie mnalipwa?
Ile nani ile ya nani?
Ni kweli mnalipwa kwa masaa au ni stori za mtaani tu?
No, wanalipa vizuri, wanakulipa basic salary ipo, uruke usiruke unayo. And then, kama Nigeria, and then kila lisaa unavoruka unalipwa, na pia ukienda night stop allowance unalipwa, na then kuna allowances like ukiitwa on your off day you get paid net hapo hapo, let's say $200 zilizokuwa natupwa if you're called on an off day.
Mm. Mm.
If you don't want it unaweza uka request another off day. Kwa hiyo hela zipo vya hapa na pale.
Mm. Okay. Nataka nikuulize.
Ndege zina zile black boxes, sorry Salama.
Okay.
Kuendelea. Ndege zina zile black boxes ambazo kwa vyovyote vile inavyotokea lazima kuwe na taarifa, ipatikane taarifa kupitia kile chombo ya.
Yes. Ile black box.
Kuna ndege ile ya nani ilipoteaga ile, mpaka leo sijawahi kuonekana.
Ya Malaysia.
Is it possible ndege kupotea ni hivyo kabisa na isionekane duniani?
Washaipata hiyo.
But if I remember correctly, recently walipata some debris ambao wana believe ni ya ile ndege.
Yeah. Yeah. Mhm.
Ile ndege mi the way I think personally itakuwa ilidumbukia deep down the ocean. Ndege haiwezi kupotea tu. Ile ndege ni kubwa sana. I'm sure.
Yaani hata hapo palipodumkia hapajulikanagi
Unajua,
Waliipata Afrika huku.
limedumkia wapi.
the ocean is very big. 70% of this world is the ocean.
Yep.
Is extremely big. That machine moves. Wao wanaweza kama wamecommunicate nao hapa, kitu kinatembea kilomita 800 an hour, kimelipuka, unafikiri kita spread vipi?
Mm.
Hata gari ikiwa na speed kali ikipata impact, you can imagine the way inavoruka.
Mm.
Kwa hiyo ile inaweza kaenda mbali, alafu ikishadumbukia huko, let's say deep down, by the time zinakuja na bahari inazidi kusogeza, by the time zinakuja kutokezea natokea mbali huko sehemu nyingine.
Mm. Na bahari na yenyewe inasogeza.
So deep down ile ndege ipo somewhere huko huko kwenye bahari.
Mm.
Na ndio maana wameshapata some debris walisema.
Yeah, waliona, yes, what they did, they did. Nataka nikuulize swali.
It's there.
Nilikuwa nasoma story moja wakati ulivyopata mtoto wako, ikawekwa kwenye mitandao ya jamii. Wakasema congratulations Hilda Wendy Ringo on your first baby, but ilikuwa ni kwenye forum. Kuna mtu pale chini akaja akasema, kwani huyu ni captain ama first officer?
Oh, okay.
To me, mi sio mtaalamu sana wa mambo hayo.
Okay.
Nataka utuambie sisi tofauti ni nini, na kama ni vibaya kwa mtu kuwa first officer ama is it a big deal kwa mtu kuwa captain?
Okay. Okay.
I believe kila mtu inabidi aanzie sehemu.
Yes. That's a very good question sababu watu wengi wanaulizaga hilo swali hawaelewi. The difference ni very small.
Tukitoka shule, we are all pilots, ndio? Maana una leseni yako as a pilot.
Mm. Yeah.
Ukienda kazini huna experience. Kwa lazima you have to start somewhere. Kazi nyingi wanaanza na second officer wanakuita.
Mm.
Second officer meaning you have no experience with that type of aircraft you're going to fly.
Sasa.
Unaona eh? Kwa kama unaingia pale, kama tulivyoanza Virgin Nigeria na 737, as much as I didn't have the hours on the 737, but I had hours experience from Tanzania.
Mm.
Kwa niliingia straight after na nilikuwa na ATPL, Airline Transport License.
Mm.
Kaingia straight as senior first officer. Kwa sababu kuna second officer, first officer, senior first officer and then captain.
Mm.
As a second officer unavyoanza ni 0 hours to 500 on type, and then from second officer to first officer una from 500 hours to whatever hours you get.
Mm.
Then ukipata ATPL, which means you must have at least 1500 hours kuwa na ATPL, ndio utakuwa sasa senior first officer.
Mm.
And then after being a senior first officer for some time, it depends with your performance and the hours required.
Mhm. Mm.
Sababu wanatakaga total hours, let's say 4000 total hours, then wanaku upgrade kuwa captain.
Mm.
Kuwa captain ni kwamba wewe ndio unakuwa the last in decision making. Kwa sababu being a second officer, first officer, senior first officer, you all fly.
Sasa.
Because we are not there as mapambo. That's how you gain your experience to become a captain.
Mm. That's your way up.
You get? Yes. And the captain doesn't fly much. Anakuwa pale kukuguide na kucheck your decision making. Maana flying is not about just the machine and then unafanya decision nyingi.
Mm.
Sababu sometimes unaweza ukaja umeplan descent yako vizuri, but the controllers can fuck you up because you're coming in too high. The way anavyoposition, anakuambia slow down, slow down, slow down. When we descend with speed kama jet.
Mm. Mm.
Kwa inabidi ujue, what do I need to do? Do I request to go farther out and then come back, or request to orbit or hold ni descend, kwa sababu there's no way I can make it. Kwa mwingine anaweza akawa hajashtukia akaenda tu kama box.
Mm.
Kwa captain atakucorrect.
Mm.
Kwa ile goes with experience. Then ukishakuwa captain na let's say kama hivyo first officer anaruka akafanya madudu yake akaletesha accident, who will be asked?
Mm.
Ni captain.
Sasa.
Japokuwa ni first officer alikuwa anaruka, kwa sababu you are there.
Mm. Mm. What were you doing?
Anaweza kufanya what were you doing? What were you thinking? Sababu huyu bado ana learn. Umeona?
Mm.
Japokuwa naye anafanya decisions zake but at the same time tunafanya CRM, crew resource management, as in we work together, not because you're a captain kwa unatakiwa unipandie kichwani, no.
Mm. Sasa.
Not at all. Tunafuata SOPs, standard operating procedures za kwenye ndege.
Mm.
Mimi ni pilot flying, you're pilot monitoring in the aircraft. Sio first officer la captain tena.
Mm.
It only comes down to decision making, last decision making. Let's say umepata engine failure, whatever, tukaamua kudivert. Tunarudi tulipotoka, tunaenda kule, sababu kuna point of no return, point of no going back zile, sababu kutokana na mafuta na nini, kuna calculations nyingi sana we do.
Mm. Sasa.
Kwa mna decide pamoja as a team.
Mm.
So, and the captain, the only thing he gets is more salary.
Mm.
Yeah.
Okay. So what are you?
Kwa sababu hata second officer ana mshahara wake mdogo, first officer ana mshahara wake umepanda, senior first officer umepanda zaidi, then captain ndo zaidi.
Mm. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni bado umeshafika kwenye okay.
Mi ni senior first officer bado because I fly and stop, I fly and stop. Kama kuna wakati nilivyokuwa huko Tanzania, we didn't fly much. I wasted my time before going to Nigeria. Nimeenda Nigeria nikaa senior first officer, so I was enjoying myself, getting some hours, a jet. So nikapata mimba, nikaja nikajifungua kwa I didn't fly again for another 2 years and a half before I went back.
Mhm.
So I just came back after a year.
Okay.
Kwa like that. Kwa kama if say me I'm joining another airline, I will stay there kwa sababu it's a new type, maybe mpaka upate masaa 1000 on the type or 1500.
Mm.
All depends with their plans.
Mhm.
Kwa na maximum kuruka masaa 1000 kwa mwaka, which we never really get there. We might fly maybe 800 if you fly a lot.
Mm.
Kwa unaweza kukaa another 2 years ukapata captain. Me, I'm not in a hurry with those things. Sababu at the end of the day, blame ni yako. Me, I want to fly for fun and enjoy.
Sasa. Yeah. Okay.
But when it comes, you take it and you're confident and you know that anything happens is me.
Subiri kidogo. Mm.
There are many female pilots around in the world.
Mm. Ndo narudi kwenye swali langu la pili. Ulikuwa unasemaje?
Kuna maisha, okay, unaendelea kuhusu ndege. Mimi nataka nimuondoe kule.
Eh, yani hapo hapo. Ah, mimi sitaki kumuondoa huko. Nataka tubaki hapo hapo.
Okay, mpeleke hapo, mimi nitamtoa kwenye mambo ya ndege maana kuna maisha baada.
Kwa binti, ya?
Yeah.
Kwa binti kabisa ambaye anataka kuwa kama wewe, ambaye anaangalia kipindi sahihi au mtoto wa kiume.
Okay. Okay.
On a serious note, kitu gani ambacho anatakiwa kiweke kwenye akili yake?
Determination and the passion. If you want to be a pilot, you really have to have the passion. And at times in school, you can be overworked, overwhelmed, and then you can almost give up. Like, man, I can't do this. It's too much work.
Mm.
But if you have determination and dedication na ukaomba Mungu sana, you make it.
Mm.
Because I believe anybody can do it. Because there are some people that likes flying, they can't do it. They think maybe because of financial crisis or anything.
Mm. Mm.
Then baadaye wanakujaga wanaenda wanafanya hata kama watu wazima, just for fun of it, ile the passion kwamba anataka kujua what makes an aeroplane fly, things are to do with the aircraft itself.
Mm.
They enjoy, they still like it and they do it. Kwa kuna baba anakuja kutoka Australia, Uingereza, ana miaka 60, 55.
Ana kidege chake huko.
Hata bila kindege, just because ameshakusanya sana hela zake, ameshafanya vitu vingine, but he had the passion since he was young. He couldn't get it to be his career or anything. He would still come do it for the fun of it. And they make it and they're happy. They go back, then you can be chartering a plane. Hata hapa Tanzania, with the PPA, unachata ndege yako unaenda Zanzibar, unaenda Tanga, ndege vidogo. Hela yako tu.
Okay.
Just, so when you have the passion and determination, anything is possible.
Aya, kabla tujaenda kwa yule ambaye anataka kukuondosha huko, nataka nikuulize swali moja. A friend of mine once told me, hili ni swali la kizushi kidogo, kwamba when you have sex on the plane, yeah, orgasm yake inakuwa tofauti na ukiwa chini. Hilo la kwanza. La pili, kuna mahusiano gani kati ya waendesha ndege na pombe? 'Cause nimesikia kazi yako ya kwanza ulifukuzwa kwa sababu ulikuwa unakunywa sana pombe.
Eh?
Yeah.
Oh my God.
Yeah. So tell me, niambie kuhusu swala la orgasm kwanza, na la pili mahusiano ya pombe na warusha ndege.
Ya pombe. Oh my God. Okay. Ile orgasm, I'm not sure. I've not done that. They say you join, you fly miles, you high club huko.
Aha.
That's something to do that because many passengers, they do it. Passengers, those night flights, they do it at the back. Like it as pilot, I'm not sure. I've not heard. I can't do it. I'm too big in that cockpit. Even to put one leg up, I can't do it.
No, don't say that. Huwezi jua, unaweza watu wakakupakata nini.
I love it. I mean, I don't like dating colleagues.
Okay. Okay.
Siwawezi, I can't do it. And so I don't know about that. But it'll be fun to try one day. But with my boyfriend, no, not colleague.
The Nigerian guy.
No, I'm not with a Nigerian guy.
Ah, okay. Alcohol?
Long time. Alcohol, sisi hatunyimi kunywa pombe. Kuna tu regulation ipo kwenye airlaw, bottle to throttle, we call it, 8 hours. Kwa when you have a flight, you shouldn't be drinking at least 8 hours before your flight.
Okay. But you can drink while you're flying.
Yeah, kwa sababu no, never. Ha! If you're not allowed to drink before 8 hours, so in flying, who will give you the alcohol? It's not allowed.
Si zipo tu.
No.
Unaweza ukajibebea kwenye kibegi chako.
No, no. Why?
Kwa hiyo huyu jamaa ambaye umezaa naye ni mtu fulani mkubwa hivi ambaye amekuwekea insurance ya maisha yako vizuri kabisa, ndio maana hata umind mtoto wako akiwa anaongea accent ya Kinigeria, si ndio? It's really nice to meet you. High five. Ubao wetu ule pale, naomba umalizane na kuacha na hawa wapumbavu wawili.
No, you're welcome.